Ishaisha. What was he doing under the table?
Ni Maureen ananichekesha.
I never do weird, crazy things. Tunamwona yeye zote ndo anafanya.
Acha nikwambie, saa ile hatuko kwa kamera zile, sitaki kusema zile ufala Maureen anafanyaga, lakini yani sitaki kusema hiyo, but still zile vitu Maureen wanafanya, zile vitu Maureen wanafanya hapa ndani ya studio. Umenicrack.
Do I look like I do funny things?
By the way, umenicrack, umenicrack hapa. Anywho, anyway.
Ulikuwa unatuambia kuhusiana na soldier ambaye yeye hakuenda military training.
Ah, huyu hapana.
Anaitwa Masha.
Anaitwa Masha. Masha hakukutana na any particular military training, yet alikuwa ni a guard of a gated community. Do you know what it means to be selected as a guard of a gated community?
Ooh. Of a gated community.
Ukisikia kwanza ni gated community, the people who are living in that gated easy estate, the huge.
No, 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 there's a difference. Hii si mtaa. Uishi kwa mtaa, uishi kwa estate, uishi ati kwa mere flats.
No. No. Mm-mm.
No, hizi ni maisonnettes ama bungalows.
Thank you. Gated?
Gated community.
Thank you.
Ile mgeni akija kwa gate, unapigiwa wewe simu kutoka kwa gate.
Kutoka kwa gate.
Unaambiwa, "Excuse me, there's a Mr.
So and so.
So and so here to see you. Should we allow him in?"
Ukisema no, anaambia brother.
Unaambiwa geukia hapo hapo, urudi kule umetoka.
Piga tu kayuta hapo umetoka, kule umetoka. See you again another day and God bless you.
Ndo gated community.
Hivyo ndio inapata inakuwa hii niweke hivi vingine. Oh, kawache kuka kwa hewa.
Ah, kana kakao bad.
Oh, thank you. Kalikuwa kana hapa kikaodofane. Haya.
Kana kaki alien alien hivi.
So,
Masha.
Masha anaishi katika, unajua niliona gated community fulani iko Westlands. Ukidrive, ukienda, unafinya button iko kwa gari, wanakuwekea button hapa juu.
Oh, kwa gari yako?
Unafinya. Hiyo button. Kwa gate inalia ti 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 ti.
Gate inafunguka?
Ah, ah. Guard.
Oh, gate, oh, guard ndo anafungua gate.
Anajua kuna gari inakuja ya mtu anaishi. Anafungua na mapema, so husimami, unakuja tu umeingia tu. Alafu anarudisha.
Guy. It is even dead like kuliko hiyo mimi nilikuwa najua iko Syokimau where they actually call, wanakupigia wewe simu, you have a phone in the house, ndo anakwambia. And then kuna swimming pool, and then kuna gym, and then kuna area nyingine recreational, kama mnakuwa na barbecue, kama mna birthday.
Ni kama ka botanical garden.
Hey, si nilikuwa nimeenda kuangalia hiyo nyumba niishi hapo.
More fire. Sasa mimi nilikuwa ninaishi katika gated community.
Wewe?
Pale ukipita tu Pilot. Ukipita Pilot unafika Dongoro, alafu Ngorokori. Nilikuwa nakaa Ngorokori. Kulikuwa na gated community hapo. More fire by the way.
Anko, ulikuwa unaishi kwa gated community? Si ilikuwa tu ni hiyo flat hapo kwa mtaa fulani. Na Masha ndo alikuwa tu hapo, ndo askari tu, askari wa hapo.
Flat. Nani amekwambia ilikuwa ni flat?
Ilikuwa tu ni
It was a gated community.
Ilikuwa ni flat.
The first ever in the whole region of Kabete constituency. The first ever gated community. Na nilikuwa ninaishi house number 4. Nie. Timodoke.
Wewe.
Nie. Nilikuwa na hiyo button.
Hey, Anko, si useme ukweli tu. Mtu alikuwa akija hapo, Masha anapanda stairs, anakuja na kugongea. Anko, uko, kuna mgeni wako huku chini.
Nilikuwa nikidrive nikienda hivi nyumbani, nikipita tu Kabete, nikianza nikikaribia kupita Pirate, juu after Pirate ni Dongoro, after Dongoro ni Ngorokori mahali nilikuwa ninakaa.
Ulikuwa una drive?
Nikipita tu Pirate na kafinya ti, Masha nasikia tu ti ti ti, anajua anko ako kwa njia. Juu tulikuwa wawili kwa hiyo gated community, tulikuwa na gari wawili tu, mimi na KAM. Na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Nderito. Alikuwa anaishi house number 8. Yeye pia alikuanga na kagari kake alikuwa amekanunua ka Mazda kampya.
KBX. KBX.
BX. Yeye ilikuwa ni KB, KBA ilikuwa ni mpya wakati wa ilikuwa imetusumbua hiyo wakati.
Yo.
Mimi nilikuwa na KM. Mimi ndio nilikuwa na Tesa, alafu yeye akanunua KBA akanijabazisha. Nilikuwa nakapiga ti ti, Masha anajua anko ako kwa njia, anafungua gate. Nakuja nimeingia.
Okay, let's go back to the story.
Mpaka kwa Sasa Masha ndo alikuwa askari alikuwa askari wetu.
So Masha ndo alikuwa askari wenu. Ehe. Gated community.
Bas, katika hiyo gated community yetu. Siku moja mi nimelala kitu around 10ish. Around 10. Nikasikia kwa dirisha yangu, nikafikiria ninaota ama nasikia zangu. Nikasikia kaka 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 kaka. Mashoine, Mashoine, Mashoine.
Hiyo ni Masha anakuita.
Mashoine, ni Masha ananiita ako nje. Mimi nimelala kwa bedroom. Kaka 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 kaka. Mashoine, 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 kaka kaka. Mashoine siwamke. Mashoine siwamke na wamekuja. Kaka kaka kaka.
Kina nani wamekuja?
Mashoine siwamke na wamenikuta.
Kumekujwa.
Mashoine, Mashoine. Nikashindwa hala, Masha, nikaamka haraka nikafungua dirisha. Sasa Masha, unajua huwezi fungua dirisha yote. Wanaweza kuwa wako na yeye ha?
Waruke ndani.
Wako na yeye hapo. Unafungua tu kadogo. Unamwongele mtu muongelesha kwa size kadirisha, mpenyi. Mahali tu unajua sauti ndio inaweza
Ikatoka.
Si ati mahali mtakutana na waononi.
Ana kwa ana.
Masha, kwani kuna shida? Sema, nifungulie, wamekuja. Uko na wao hapo. Akasema hapana, wako hapa chini. Akinifungulia Mashoine leo nimeisha. Mashoine nimeisha. Nikamwambia, Masha, si wewe ndio watchman, si ufinye alarm. Mashoine sikuwa na time ya kufinya. Mashoine nimekutwa.
Kulikuwa na alarm kwa hiyo building.
Eh.
Aha. Get it?
Itakuwaje ni gated community na haina alarm? Wewe na usidharau kule tulikuwa tunaishi. Mashoine, si nifungulie na watanimaliza Mashoine. Aki please nifungulie. Nikamwambia sawa Masha, tukutane kwa mlango. Nikatoka kwa bedroom mbio, kwa nikaenda kwa mlango. Nikamchungulia hivi curtain, nikaconfirm. Lazima uconfirm. Huwezi tu kafungua tu kimlango ati hua, ati Masha ingia. Wanaweza ingia wote. Kafanya hivi curtain. Sasa unazima taa zote za nyumba. By the way, ukitaka kuwa mjanja, this is the number one security rule. Ukisikia kitu nje, zima mataa yote ya nyumba.
Ndio wasiwaone, wasijue mko wangapi.
Wasikuone. Alafu uwashe ya security ya nje.
Ndio wewe uwaone.
Utawaona wote.
Yes.
Lakini wao hawawezi wakakumuli.
Hawezi kukumulika.
Hata ukifungua curtain hivi, hata msimame hivi mwangaliane hivi, hawakuoni. Lakini wewe unawao.
Unawaona.
Alafu siku hizi by the way, unajua nini inaendelea? Inaitwaje hii? Maendeleo inaendelea. Siku hizi kuna kwa na vioo zinaitwa look outside but you cannot look me.
Inaendelea.
Umezijua zinakuja na tint.
Na tint.
Hizo ukipata nyumba iko na tint weka. Hiyo waizi hawaonangi. Hata
Look outside but not look in.
Hata usiku amulike hivi na tochi, hiyo tochi huwa ina reflect inamrudia. Inamulika yeye mwenyewe.
Hiyo ndio nyumba ulikuwa unaishi huko Ndogoro, Ndogoro, Ndogo what?
Gurukuri.
Gorokori.
Si nimefungua nikazimera hivi nikaona Masha ako peke yake. Nikafanya hivi nikaona hakuna mtu hapo na Masha. Nikarudi upande mwingine nikaangalia nikaona hapa hakuna mtu. Nikaambia, nikafungua kadirisha ka sitting. Nikaambia Masha, nitakuhesabia 3. Nikihesabu 3 wewe uko ndani?
Uko ndani.
Uko ndani. Akasema sawa Mashoine, harakisha kidogo. Sawa Masha, sawa Masha. Nikaenda kwa mlango. Nikasema Masha, Masha, uko hapo? Masha, Masha.
One.
Masha ni wewe ama si wewe? Ni mimi Mashoine, harakisha. Sawa Masha, uko hapo? Masha.
Si ufungue tu.
Masha. 1 2 3. Hwa, ha, Masha ndani. Hwa, in fact, hakuingia. Hakuingia, alidive. Alidive for his life. Umeiona mtu ametetemeka? Nilifanya mlango hii, Masha hwa.
Na yeye ndo askari.
Na ndio anafaa kutulinda.
Yeye ndo guard.
Yeye ndio guard wetu. Aliruka huwa ndani nikafunga kaka. Na haki nani ukweli kulikuwa na watu nje kwa compound. Mimi sijui vile Masha alitoboa kutoka kwa kanyumba kake ka soja mpaka kwa block ndani na akapanda mpaka stairs. Masha naye ni bonfire.
Angesomea hiyo military training.
Kulikuwa na watu kwa compound. Tulinyamaza na Masha hapo.
Alijua watam overpower.
Tulinyamaza na Masha tukafungua curtain. Tulikuwa lada na wao tukawaona huko chini wanakula miraundi, wanakula miraundi, wanakula miraundi. Nikamwambia Masha, na sasa si tungekuwa tumeshafinya alarm.
Masha akaniambia, alarm ya nini? Si ndio tuite watu wa security? Akaniambia mahali tuko ni security enough.
Pale mumejificha.
Mahali tuko ndani ya nyumba, wao wako nje, si ndio? Sisi tuko Hiyo ni security enough for tonight.
ndani. Hiyo ni security enough
Washana na wao wapige miraudi ile wanataka huko nje, wakishoka wataenda.
Wakivunja nyumba za watu.
Kwa sababu sasa mahali ya alarm ilikuwa chini downstairs. Masha alisema hakuna mtu nani aifije, labda uende ufije mwenyewe. Masha angekubali. Na mimi nakwambia Masha ndio alikuwa security. Na wakati alichukuliwa mara ya kwanza. Alimwambia mambo, habari ya leo Mashoine. Mara ya kwanza tulikutana. Habari ya Mashoine. Nikamwambia mzuri. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Masha. Nikamwambia wewe ndio unatulinda. Mimi ni noma Mashoine. Mimi ni noma, hakuna mtu Security.
Nimezisomea zote.
Nimefanya security for 17 years. Ndio aliniambia 17 years.
Wewe.
Nimefanya mambo ya security. Mashoine. Hakuna kitu inaweza ikafanyika hapa na niko Masho. Mashoine, nakwambia Mashoine. Hakuna mtu atatutishia hapa. Mimi ndio Masha. Security wako Mashoine.
Guy.
Mara ya kwanza.
Alafu ndio hao wamekuja.
Ukiona mtu anafanya hii move au mtu anajua taekwondo. Mashoine, mimi ndio security hapa. Mashoine, hakuna mtu anaweza akakutishia Mashoine. Mashoine, mimi ndio security wako. I will protect you. Na ndio huyu hapa ndani ya nyumba.
Anatetemeka.
Tuko naye hapa ndani anatetemeka hivi. Lakini hiyo ndio maisha ya kukua, tuseme nini? Guard. Ama watchman.
Kabisa.
Inakuwa ni mambo kama hayo, hayakosi, lakini kwa wakati huu hiyo ndio inakuwa ni hekaheka mtaani siku ya leo.